Na wana wa Israeli waambie, haya ninenayo waifanye sikukuu, sikukuu ya vibanda, na kazi za utumishi zisijefanywa kwa siku 8. Ni kusanyiko takatifu lililoamriwa na Mungu.
Kipindi cha mafundisho makuu ndiyo tutakayokuwa tukijifunza asubuhi ya leo. Mafundisho makuu ya kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Waadventista wa Sabato wanaikubali Biblia kama kanuni yao pekee na wanashika imani kadhaa za msingi kama mafundisho yanayotokana na maandiko matakatifu. Kanuni hizi zimeandaliwa kwa weledi mkubwa kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, kwa kuiongoza General Conference GC, ili kueleza ukweli wa Biblia kwa theolojia sahihi na lugha sahihi, tena lugha iliyo bora yana lugha hii inayoelezea juu ya neno la Mungu. Kanisa la Waadventista wa Sabato tunaamini juu ya mafundisho sita. Mafundisho sita yenye imani za msingi 28. Imani za msingi, imani za msingi. Kwa nini tunasema imani za msingi? Maana msingi tulionao ni mmoja. Kwa hiyo tuna msingi mmoja ambaye ni Kristo. Na katika msingi huu tunayo mafundisho sita. Na katika mafundisho sita tunazo imani za msingi 28. Naomba ushike hiyo. Naomba ushike hiyo. Kwa nini tunasema tuna msingi mmoja? Maana huko nyuma ilizoeleka misingi ya imani, maana misingi ni mingi, ndivyo ilivyokuwa imezoeleka. Shida ya hapa ilikuwa ni tafasiri ya Kiingereza. Kiingereza kinasema fundamental beliefs. Watafasiri wakatafasiri mnyoko. Fundamental beliefs. Beliefs ni moja au ni zaidi ya moja? Fundamental wakasema misingi ya nini? Ya imani. Haikupaswa kufasiriwa hivyo. Ilipaswa kufasiriwa kama imani za nini? Za msingi. Msingi ni mmoja. Hapo ndipo sasa kwenye huu msingi mmoja tunakutana na imani za msingi huu ziko 28 zinazotoka kwenye mafundisho mangapi? 6. Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili aya ya 20, maandiko yanasema mmejengwa juu ya msingi. Juu ya nini? Ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Yaani Kristo mwenyewe ndiye nini? Msingi huo. Yaani ukiondoa hilo jiwe la pembeni hakuna nyumba. Kwa hiyo msingi anabaki kuwa Na hapo ndiyo maana tunasema zinazobaki zinabaki kuwa ni imani katika msingi Yesu Kristo. Na kwa namna hiyo basi, kwa kuwa tumejifunza kwamba tuna msingi mmoja ambao ni Kristo, mafundisho 6 pamoja na imani za msingi 28. Fundisho la kwanza ni mafundisho juu ya Mungu. Mafundisho juu ya Mungu. Hapa tunazo imani za msingi 5. Fundisho ni juu ya Mungu, lakini imani za msingi zilizopo mahali hapa ni 5. Ya kwanza ni maandiko matakatifu. Ya pili Utatu Mtakatifu. Ya tatu Baba. Ya nne Mwana. Ya tano Roho Mtakatifu. Hizi imani za msingi 5 ziko kwenye fundisho moja linalohusu Mungu. Lakini liko fundisho la pili. Fundisho la pili ni juu ya mwanadamu. Hapa tunazo imani za msingi 2.
Nena na wana wa Israeli waambie, haya ninenayo waifanye sikukuu, sikukuu ya